Ushe mtu aishi kushika na nguvu yake yote, kushika na nguvu yake yote ni kama anataka kutoa hizo dreads, ni kama anataka kuzikata. Alizivuta hivi, alafu akanini. Alafu na mimi sitaki kumgonga. Sitaki kumgonga. Naye the more najaribu namwambia aache, the more anashika na nguvu. Kwanza venye alikuwa na hema. Yaani ameshika tu nywele hapo.
Here we talk about good life, happy memories. Unahitaji bando, bando, bando. You wanna vibe, you wanna love, you wanna dance, you wanna clap. This is the right place to be. G and Scarlet Family.
Hello guys, welcome back to our channel G,
Hello guys, welcome back to our channel and Scarlett.
and these are home where we give you family dramas,
Good vibes.
good moments.
Yeah.
Yeah. So today, kama just before we start, before kama we just subscribe to our YouTube channel, make sure you click hapa subscribe and click turn on the notification bell. So today what are we talking about?
Our
Our what? So today we are speaking about the day my wife beat me. Ulinipiga.
siku
So guys, acha tuanze. Hii story imeanza hivi. Na sidanganyi kwenye nadanganya useme. Hii story imeanza hivi. Let me say it was 2022. Yeah, 2022. 2022 niko na zinaitwa hizi mtu anakuwa nazo mwaka ikianza.
nini?
Si goals. Zinaitwa aje? Hivyo venye zinaitwa, lakini nilikuwa nataka kucreate content mzuri, nilikuwa nataka kuanza, mimi ni actor, nilikuwa nataka kuanza kucreate ma content mzuri mzuri. So niko na watch Sabalo sana, watu wenye wanajua Sabalo. So Sabalo anafanyanga na mademu wenye wamebeba, mademu warembo. Ay, la kifua nayo iko sawa, iko sawa. So mimi kama mtu mzuri nikakuja nikamwambia my wife, nataka nitafute mademu wenye wako ni warembo, wenye wamebeba vizuri, kifua iko sawa, ndio content zetu zisell. Mimi akasema, in fact my wife is very supportive by the way. Ana support art yenye mimi nafanya, hata tukiact kwa kitanda na mtu ananiambia, ah, hapa si ungemshika hivi, ungemshika, yani anakuwa so supportive. Thank you by the way. So this time nikakuja nikamwambia nitahitaji hao madem. Akasema, it's okay by the way, tafuta nini nini tafuta. Mimi nikasema sawa nitatafuta.
Kenko amesema nitakutafutia.
Lakini huku nitafutia na sana sana ulikuwa unakaa home.
Next time.
Sasa hangenitafutia, so ikabidi nimejitafutia. Sisi nilikuwa natafuta demo wa kukiria, but nilikuwa natafuta demo content. So mimi nikaenda nikapost pale social media natafuta mtu wako demo wa kuact. Sasa nikapata a few inboxes, lakini kuna inbox moja sikuona. Nikaweka na by then nime automate ni yangu ya Facebook that ukiweza inbox unaweza pata namba yangu nakwambia text me on WhatsApp. So anyone can text me. So nilikuwa na imo. Udem akanitexting imo. Ni hao watu wenye wanakuanga, I don't know, wanaita watu ma sweetheart, ma sijui love, sijui ma babe. Mimi hata yani mtu hata mjuani na kuita ma babe na ma sweetheart. So udem akanitext sijui hi sweetheart na akaeka love emojis. Kuweka love emojis, mimi sikuona hiyo imo, sifunguangi imo by the way. Yani I open imo rarely sana. So this day mimi nimeamka asubuhi.
Kuna part umeruka ulinipeanga simu nikuchajie nikienda kulala.
Gani?
Nikaonanga text ya dem akuwa amekutext na malove emoji. Alafu kasema sitakuamsha tutaamka leo.
So uliona usiku hukutaka kunini?
Nikanyamaza tu.
So guys, asubuhi nimeamka napata mtu ameketi hapo. Nashindwa huyu kwa nini anakaa tu kama ako tu hapo. Then nikamuuliza kwani nini mbaya? My wife kama hataki nikasirike ananiuliza hivi. Nikuulize kitu na usikasirike. Nikuulize kitu na usikasirike, mwambie sawa, uliza.
Hebu fungua imo. Nikafungua imo. Kaona mtu ameniambia, "Hi sweetheart." I was like, we. So udem tulikuwa tumeongea naye WhatsApp, but before akuje WhatsApp alikuwa ametext imo. Aka "Hi sweetheart" na kaeka love emojis. Get in your mind, mimi hatujuani, sikuwa namjua by the way. 100% mimi sikuwa namjua. So ameniambia fungua imo, nikafungua imo, nikaona ananiambia, nikamwambia, oh, akaniuliza huyu ni nani? Huyu ni dem. Ah, nataka tuanze kuact na yeye.
Haikwenda hivyo. Kulindaje?
Ah, sikiza, uliniambianga hivyo, huyu ni nikakwambia huyu ni dem, tatu act na yeye.
Nilikwambia
Akaniambia, oh, so mnaongea. Ah, sikiza, hebu sikia, sikia, sikia.
ukuongea.
Akaniambia aje, ah, fanya aje, mnaongea na yeye, hebu fungua WhatsApp. Ah, okay, nikamfungulia WhatsApp. Kufungulia WhatsApp, huyu dem conversation ilikuwa hivi. "Hi dear." That was the first conversation. Get in your mind again, sikuwa namjua totally. Nikajibu hi. Hata sikumuita dear hata whatever.
Ulimuita, ulimuita.
Sikusema dear. I did sikumuita dear. Sasa ulikuwa unakasirika juu ameniita na mimi sikumuita.
Lakini nakumbuka ulimuita.
Mimi sikumuita. Walai, mimi sikumuita. So akasema "Hi dear" na mimi nikajibu hi tu. Nikamuuliza ni nani, akaniambia ni so and so, oh nini nataka tu act. Nikamwambia nitumie picha zako. Unaget? Nikamwambia kwa message nitumie picha zako. Dem amenitumia picha, kadem kalikuwa fine.
Ngoja, ujue kwa hiyo story yote ile kitu ilinibore ni ati uko na guts ya kuambia dem mwingine amebeba, ni mrembo.
Wait, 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 acha tufike hapo, acha tufike hapo. Venye huyu dem alinitumia picha, of course, huyu dem alikuwa sawa. Nikamwambia huyu dem uko so beautiful, umebeba vizuri,
Na yeye ni mrembo.
na wewe ni mrembo, yani you're so beautiful ni wewe ni mrembo na Kiswahili.
Oh, kama sema hivyo. Pole.
Nasema ni mrembo na akona, yani akona asimu, nisema amebeba vizuri, amebeba vizuri. So na akasema, ah, sir, thank you, thank you. Nikamwambia so unapatikana lini to act nini nini nini. Kuna mmoja alikuwa ananiita sweetheart nini nini, akamuuliza tutapatana when.
Na wewe ukamtumia picha zako za kazi gani? Hiyo ndio ilikuwanga swali.
Oh, so guys, venye nitumia picha randomly akaniambia unaweza nitumia picha zako pia. So mimi kama mtu mzuri nikamtumia picha zangu. Of course maybe alikuwa anataka kuona nani anaongea na yeye, sikuwa naongea na mtu mwenye si huyo. Unajua watu siku hizi social media kuna mambo mingi. Sasa hata bibi yangu hajasoma hizo message. Kenye ilimkasirisha sana ati nimemwambia ni mrembo na amebeba, akaanza kuuliza kwani mimi si mrembo, mimi sijabeba, sijui stori mingi.
Because hujai niambia hivyo.
Wait a minute. Who are you?
Sikwambia ni mrembo.
Mara yako ya mwisho kuniambia ilikuwa lini?
Si leo.
Hakuna.
Hata nimekuambia hata leo.
Leo Evelyn Mogo umeniangalia.
Sikuangalia.
Umeniangalia?
Kuangalia kisi sijasema yeye ni mrembo, juu wewe unajua yeye ni mrembo. Kwani uamini yeye ni mrembo?
Exactly. Au usemangi mwanaume dem mwingine.
So akaanza kuargue ati nimesema ni mrembo na mimi uniambiangi, huwa ati amebeba, kwani mimi sijabeba? Then I was like,
Hujai niambia?
alafu kitu ingine, kwa nini ulimtumia picha zako? Kwa hivyo ndio naenda kufanya na wasichana wa shoot. Hey. Nikamwambia babe, si nilikuja nikakwambia natafuta dem wa kuact na yeye mwenye amebeba na ni mrembo. Lakini kwa nini ukamtumia picha? Usi unaona mtu wako anataka ku understand. Kwa nini ukamtumia picha zako? Kwa nini unasema ni mrembo? Sijui nini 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 nini. Story mob. Mimi sijui vitu tukaanza kuargue, ikaanza kupanda, ikaanza kupanda. Ikaanza, hebu fungua udem nimuone. Nafungua namuona. Sema udem hata ni mrembo. Oh nini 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 hivi. Mimi hata sijui. Okay, honestly sijui kwenye Sijui venye nilipata nimemgonga makofi ngapi. Lakini si ati ni makofi, ati makofi kidogo tutakwambia rudi rudi, huku fura.
Mm-mm. Nilifura. Ah, ah, ulifanyaje?
Sikiza, sikiza,
Ah, ah, ulinigonga makofi mbili.
Lakini kwa kidogo.
Alafu ukanigonga ngumi ya hapa yenye ilikaa.
Wait, huwa unakimbia, unakimbia. Twende pole pole.
Ulinigonga zote once.
Sikiza. Hapana.
Eh.
Nitakwambia kwenye nikuongee hiyo ngumi. Acha kuiharakisha. So mimi nikamgonga tu makofi tuwili. Of course siwezi muonga kama mwanaume, nikamuonga tu kama babe. Ni ile nataka arudi default setting. Eh? Hii sasa hapo ndo kaliwaka. We, kaliwaka. Yaani unataka kunipiga, nipige zingine. Kuja unipige. Oh, kuja unipige. Haya, haya, yeah. Yaani unajifanya mwanaume, unaweza nipiga, nipige. Kuja ndo mimi huyu. Si unaweza nipiga, nipige. Hizo makofi sitawahi sahau. Ui, ui, kanaweza kushika, kameweza kushika. Mtu mpaka anakuja anakuletea mpaka uso hivi. Gonga, ndio hii, gonga. Kama unataka kugonga, gonga. Si gonge. Si unajifanya unaweza nipiga, ni gonga, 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 gonga. Alikuwa anakuja hivyo. Sasa mimi nikaona hapa ni bullshit, hapa tuna argue kitu it makes sense. So mimi venye nilitoka hapo nikaenda nikajifungia kwa the other room, tulikuwa na stay kwa two bedroom, nikaenda nikajifungia the other room. Sasa sijui amekasirika juu drama ni kama inaisha, nataka drama ikae juu. Sasa kimtu kimekuja kianza kugonga kama kinavuja mlango.
Aha.
Ulikuwa unakuja unagonga gonga, wa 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 wa. Hey, venye nilitoka nikaanza kumwambia shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Wewe si nimetoka hapo nimekuondokea. Mimi sitaki tushinde tukiargue. Ho, si hata umeshanipiga. Ho, nini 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 story mob. Sasa mimi kwenye sasa nilichoka. Mimi nimwambia sitaki vita nini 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 nini. Sijui venye alinishikanga nywele. Alishika dreads. Akina kwambia alinivuta nywele. Sijui akahang na shingo, nikasikia shingo ime kidogo. Ushe mtu asi kushika na nguvu yake yote, ushe kushika na nguvu yake yote ni kama anataka kutoa hizo dreads, ni kama anataka kuzikata. Alizivuta hivi, alafu akanini. Alafu na mimi sitaki kumgonga. Sitaki kumgonga. Naye the more najaribu namwambia aache, the more anashika na nguvu. Kwanza venye alikuwa na hema. Yaani ameshika tu nywele hapa. Sasa hapo ndo niliona huyu ni kama, ushaiona mtu ni kama a mad dog. Yaani huyu mtu afikiri, afanya tu anything. Mimi nilikuwa naogopa tu aende achukue kisu tu. I don't know. Nilikuwa naogopa aende achukue kitu kama kisu. So mno nimgonga ngumi ya hapa. Acha ujinga. Yaani hiyo ilikuwa kumzima. Imagine nilikuwa na opportunity ya kumgonga mangumi huku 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 kila mahali, but nilimugonga hapa. After kidogo alifuranga kidogo akakuwa na ka black black. So mimi kutoka hapo niliona amekasirika sana, nikasema yani nikaona huyu mtu anaweza kuua mpaka shingo, hata sikuwa naweza kugeuka hivyo hata hivi kidogo. Shingo ilikuwa imeshikana hivi, hata kufanya hivi kidogo sikuwa naweza. So mimi kulingana na mimi sasa hapo ndo nikakuwa na hasira, nikashindwa huyu mtu hata mkiweza kuwa kosana hata mnaweza uana. Sasa nasema sometimes before nasemaga before muoane, hebu kosea huo bebe wako kidogo. Uone kenye anaweza fanya akasirika. Juu watu wanauliwa sana huku na kichomoko na maji moto. So mimi venye nilikuwa nimekasirika, nakumbuka nipigianga buda. Ilikuwa by the way, ilikuwa serious story. Nilipigianga mzae nikamwambia, hii sasa mzae, ilikuwa Sunday, si ndio? Ilikuwa Sunday juu nakumbuka nipigia madhe, hakuwa ametokea, alikuwa ameenda church, hakuchukua. Nikapigia mzae nikamwambia, hey, mimi mzae, iko hivi, tumeshindanwa na
Nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia.
By the way nilikuwa na hasira sana. I guess sana nilimwaga machozi.
Ulikuwa unalia.
Yeah, juu hasira. Nilikuwa nimefika mwisho na wewe. Nikapigia mzae nikamwambia, sasa mzae iko hivi, mimi na my wife tumeshindana na anarudi home. Mzae sasa juu obvious mimi ni mtu mzima akasema ni sawa. Sasa kwenye sasa nilikuwa nimejifungia kwa hiyo room sasa venye nilirudi. Nikaenda kupigia mamake. Mtu amekasirika mpaka karibu avunje mlango, hataki nipigie mamake ati nimpe stress.
Lakini yeye mwenyewe ananipea stress, lakini hataki nipee mamake stress.
Wajua shida yenye ilikuwa okay, mi hata kitu yenye ilinibore by the na wewe, okay, ni vita yetu, mbona upige home
Lakini bas, mbona nipige home? Mimi nikimwendea kwao, mamake aliniambia kitu moja. Ukiwahi choka na yeye, mlete kwangu akiwa mzima.
ukaambia usinichapa?
Siku hiyo sikuchapa, hiyo ni kulainisha kidogo.
Ulinichapa.
Unajua si haikuwa story na ati kunini ati story na vita ati sana, una get? So mimi nikaona nipigie mamake nimwambie. Hapo alikasirika, oh mama kuna stress, usimpatie stress. Mimi nikasema aje, mimi nampigia sababu unaenda. Nikampigia madhe nikamwambia, hey mam, tumekosana na wife, anarudi home. Akasema shida ni sisi wala sikuwa nataka kuongea. Nikasema sawa, anakuja. So like venye huyu alisikia hivyo akaanza kupanga, ni sawa, acha niende, acha niende. Akapack mabag, akapack. Na mimi sasa nimejifungia, nimesema acha kiende. That was what was on my mind. Sasa siwezi taka uende, unajua sasa ni kabe. Lakini siku nimesema acha kiende. That was the tone in my mind. Acha kiende. Tukasema acha kiende. So nimekaa, amepaka, amekaa na huko ndani anapaka, anapaka. Lakini sasa kitu yenye ilikuwa inaniuma ni story na watoi, like sasa watoi wakienda tawamiss nini nini nini. Lakini nasema acha waende tu juu sasa hii kama tunashindana na mama yao, tutasumbuana tu. So after amepack, mama alikupigianga? Sijui kama mama alikupigia. Ndio nikasikia mtu amekuja amegonga gonga. Fungua tuongee. Nataka tuongee. Eh? Kumbe sijui kama alipiga hesabu. Ile hesabu, by the way, hesabu gani ulipiganga juu sikumbuki.
Sijui.
Sijui what happened to her. Akarudi back to the senses. Akaniambia fungua tuongee, nataka tuongee. Sasa kimtu hakijamwaga machozi, eh? Sasa hizo ndio kinakuja nikakifungulia, kukifungulia kinakuja. Enyewe tu kusema tu kweli, hakuna haja ya kuachana. Si tuongee hii story iishe. Saa hizo hata siwezi geuka hivi hata kidogo. Mwenye ananiambia hivyo nasikia kama naweza mfinya hivi. So mi by the way si mtu violent, so mimi ni mtu understanding. Venye aliongea hivyo akasema ni sawa. Kumwambia sasa tukaanza kuongea ongea kuongea hivyo, nikamsikiza, nikamwambia kwani hukutaka kunielewa? Mimi kama singekuja nikwambie like natafuta demu huyu kama huyu, at least ungekuwa na reason ya kukasirika. Sasa hii nilikuwa nimekwambia before natafuta demu mwenye amebeba, demu mrembo, na that's what I got and nikamcompliment. Actually hata wanawake hata wanafurahingi kusikia tu hivyo. Hata mtu hajabeba, hata ukimwambia amebeba anasikia tu vizuri. Yeah? So mimi nikamwambia as a compliment. Juu mimi nilikuwa namuuliza hata kama nikukucheat, mimi ningekucheat na anyone, hunifungiangi. Si mimi natoka na huko nje na naenda. Like sijai kucheat. Na kama ningetaka kucheat nitakucheat na hata utajua. Unaona? So like tukaongea, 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 tukasikizana. So hapo ndo madhe akatupigia, akajaribu kutuongelesha, tuuliza shida ni nini. Shida ni nini? Mimi najaribu kumuelezea na sense yangu, at least akanielewa. Lakini sasa huyu bado anainsist ni mimi niko na makosa. Unaona? So I remember hiyo time ndio beshte yangu anaitwa Mwasa alikuwa anatoka Nax. Akakuja akaniuliza, bro, shida ni nini? Shida ni nini na shingo? Nikamwambia, nilipata ka accident kadogo. Ile aibu ya kusema tumepigwa na bibi. Nikamwambia nilipata ka accident kadogo. Hata ndio aliniadvise tena nikanunue mafuta ya massage. Akakuja akani massage. Unajua sasa like unajua Mwasi ni wale mabeste wenyewe. Yaani hawashindangwi na kitu. Yaani yule mtu mkiongea ati nishajifunza massage. Nilikuwa nishaisomea massage. Nishaisomea massage. So akasema ngoja kuja nikuonyeshe. Akakuja akanifanya massage like enyewe alikuwa ananifanya hivi shingo enyewe, lakini by the way ilirudi poa. Lakini Okay, nilikuwa nasema kuna mabeste wanasema wanajua kila kitu. Kienda story ya kupika, Mwasa anasema mimi nimesomea chef. So but alinisaidia sana, basi sikutaka kumwambia ni kupigwa nimepigwa na bibi. Ndio maana shingo inauma. Alikuja akanifanyia massage. Tukakaa kaa hiyo siku akanifanyia siku 2 massage. Alafu nikakuwa poa. Hata nikuja kumwambia later after. Akaniambia au siku yenyewe sasa Mwasa alipatanga kama mtu. Akaanza kupigana kidogo, akaniuliza ushaipiga bibi yako? Nikamwambia unaona ile siku ulikujaga ukanifanyia massage, nilikuwa nimepigwa kidogo. Hata wanaume wanapigwa kidogo ni vile wananyamazanga tu. So but tulisolve hiyo issue, tukakuwa poa, na by the since then hatujaipigana.
Hata sikupigana, hata hatujaikosana.
Hatujaikosana. But you see, that's some of the challenges most of the couples wanapitia.
Lakini nasi ilikuwa ya kwanza na ya mwisho tena.
Ilikuwa kwanza na ya mwisho. But hatujai, okay, as in ilikuwa lesson, cause mimi actually me after hiyo nilimwambia like babe, ona. Mimi sikukugonga ati na kuonga na nguvu. Juu kama kwa nini kuonge ngumi hapa na nilikuwa na shoti mzuri ya kuonga hapa?
Silifura.
Ilifura yes, lakini kuonga hapa juu venye ulikuwa una react. Unaona? So kama ningetaka kukupiga huku juu najua na kuhitaji after. Huh? So most of the marriages, by the way, on a serious note, people fight in marriage. Watu wanapigana kwa marriage, but it depends on sasa nitasemaje, ina depend na venye behavior za watu, reaction za watu, unaona reason ni ya mtu. Cause kuna mtu atakuudhi, anaweza kupiss off hata umuue. That's why unasikia watu wanauana kwa marriage. But na hata wanakusanyia kitu kidogo sana, cause ukiangalia wa issue, mimi hata leo hii najaribu kumwambia by the way it was not my fault. Ilikuwa issue kidogo sana. Lakini bado unasikia amesema hapana.
It was your fault.
Sikia hata sasa bado. Sikia. Sikia almost 2 years down the line and bado anasema it's my fault. So guys, I hope mmependa this it's a true story. Before God tunasema from experience, this is a true story na ni kitu ili to happen here. So kama uko pale, if you are a couple, make sure at least mna reason the same. Mnajaribu kuunderstand mtu. Try and understand your, unasema what? Try and understand your partner. Ukikosa kuunderstand your partner wako, mtapigana almost kila time. Unaona? So that was for me, my story. Nimedanganyana story pale popote? Wapi?
Mm?
Wapi?
Ulikuwa unajitengenezea kila pahali ndio nikuwe mimi ndo mbaya.
Hapana, mimi nimesema reality. But this is a good lesson to couples huko nje. Ni a good lesson. Lakini sasa tumesema ni juu ni kitu ilipita, si kitu tulifanya jana ama tunarudia. Hiyo ni story ilisha.
Takasirika sahi.
Ha? Tutakasirika sahi? Au kasirikangi. So mimi by the way nime realize bibi yako akikosea hivyo, toka nje, akifanya umekasirika, toka nje, enda ukuje na kuku mzima, make sure umekula akikuangalia, atasikia vibaya. So hiyo story tumemaliza. Hiyo story tumemaliza. Kuja. Huwa advise watu kitu wenye wanaoana ama young couple.
Wakae kwa amani, warespektiane, lakini wasikuwe kama wewe sana. Jendi sometimes, ama somehow, anakuwa tu madharau. Tule twa hatakangi kuambiwa. Unaona, anaonanga ako always right.
Always right.
Always right. Alafu kitu yenye na hate kwake ni yenye like unaenda kuambia kitu unatoka unaniachanisha, lakini acha mimi nijaribu kutoka ukiongea. Utanifukuza. Ah,
Me by the way, let me tell you.
kitu haikuangi poa.
Acha nikwambie why I always walk away.
Haikuangi poa.
Mi ni mtu mmoja najua kukutukia, the more tuna argue, the more tutaanza kuargue tutusiane, wewe unaniongelesha,
Na mbona utasikia vibaya mi nikitoka nikikuacha hapo hivyo ukiongea? Mbona wewe huoni?
eh?
Mbona wewe huonangi?
Juu mimi najua wewe ukitoka wewe ni ya madharau. Mimi nikitoka
'Cause wewe kwako una feel you're always right.
hapana, mimi nikitoka natoka sababu naona umekasirika, hatuwezi solve hii kitu. So nakupatia time, you akili yako tukuje tuongee baadaye, akili yako kwanza ipungue. Mimi naenda kwenye na feel kitu inaweza nitoa stress na huko nje.
Lakini bado anakuanga tu mzuri, kila mtu ako na uzuri na ubaya wake.
Sawa. So tukamalizia hapo. That's a story for another day. So guys, tumefurahia sana. Thank you for your time. Thank you for watching this video. If you have not subscribed, please subscribe. If you already subscribed, share this video. Na keep up with this channel. Tunawaletea vitu amazing, family drama, vitu zina happen tu kwa ndoa tu, na good moments kwa marriage. So thank you so much for watching. This is G
Scarlet.
and we love you all.
Here we talk about good life, happy memories. Unahitaji bando, bando, bande. You wanna vibe, you wanna love, you wanna dance, you wanna clap. This is the right place to be. G and Scarlet Family.